Familia ndo familia ikuwe mzuri.
And tension gripped Busia town after two people were shot dead by police officers during clashes at the Busia police station yesterday evening. The unrest broke out at around when youths from Marachi Estate stormed the station demanding the release of their local youth leader, Edwin Wepukulu, popularly known as Chikuze. Police allegedly opened fire, killing Frederick Odhiambo and Teddy, while Nicholas Odhiambo was rushed to Bulanda Private Hospital, where he is receiving treatment. The incident sparked fear across Busia, with families of the victims and local youths accusing police of excessive force and alleged that the killings were politically motivated.
Kutoka nyuma, side ya chest, side ya heart, on the left side of the heart from behind, akapigwa hapo risasi, akaanguka kujua amepigwa risasi. Unfortunately akasuccumb. Kuna mwingine pia anaitwa Teddy Somebody. Huyu ambaye ameaga hapa nyuma, hii mwili umeona hapa nyuma, anaitwa Fred Odhiambo. Alafu kuna Teddy amepigwa risasi kwa shingo, pia amekufa, amepelekwa mochari. Kuna mwingine watatu anaitwa Nicholas Odhiambo, amepigwa risasi kwenye bega na moja ikamguza kwenye uso. So pia wanajaribu contain situation.
Ametoka tu kwa nyumba jioni jioni, akipita hivi dakika kidogo wananipigia simu ati ni kama tunaona mtu. Kufika vile nilikuwa nakuja nilijua amekufa tayari, juu kulingana na vile nilielezwa ni kama ameaga. Kufika naambiwa like bado anapumua, lakini kulingana na mwili yangu hadi niliambia mabeshte wangu sijui chenye inanifanya. Nilikuwa nasikia vibaya sana.
Sijafurahia na hiyo kitu kabisa, na mimi sijafurahia na hii kitu imefanyika, kwa sababu sasa imefika mahali tunapoteza mandugu zetu, tunapoteza mabwana zetu sababu ya siasa. Sababu anawacha watoto wengi wanabaki wake, tunabaki mayatima, watoto wanabaki, wanawake wanabaki wajane. Sisi hatufurahii na hiyo kitendo.
The police took an immediate actions by repulsing them back and saving what we are trying to do. In that process, it is unfortunate that two fatalities were reported. Two persons were shot, and they were reported to have died because of the gunshots. We are sorry for what happened, but the youth should restrain themselves from such characters. We all know that in police station we have security equipment, and we shall not allow anyone to take those government materials, that is the guns and the ammunition, to themselves or to another unauthorized hands.
And the family of